Kusikiza kwa ajili yenu. Kwa hiyo sisi ni ndugu pia, na hatuwafichi, tunawaambia ninyi kwa Kaskazini Mashariki kwa sababu tu labda umbali, lakini iko siku wakitangaza kutosha, watakwenda kuhudumiwa na Kaskazini Mashariki. La tatu, niwapongeze kwa umoja, mshikamano na kwa utulivu mlio nao sasa. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunakiangalia kwenye vyombo vya habari ilikuwa inatutisha mara mara, mara pikipiki, mara nini, lakini nashukuru upendo wa Yesu unatufanya tutulie na kupendana na kuombeana pia. Kwa hiyo tunaendelea kwa ombeni, msonge mbele, kufanya kazi ya Bwana kwa upendo bila kujali na bila kulipiza kisasi pia. Na tunaona sasa, najua mimi niliposikia Koteti nilikuwa na Koteti ndio nini? Kwa hiyo nilikuwa nashangaa Koteti, Koteti, Koteti. Sasa kumbe nyinyi mmebadilisha Sekomu kwa Koteti. Kwa hiyo nafikiri ni mwelekeo kwamba mnaanza kwa mdogo kupanda mpaka mlingoti Sekomu yenyewe, na Mungu atawafikisha tu. Naomba tu sasa niseme mambo ya jumla, tuombee kanisa letu mwaka huu. Nafikiri tutakuwa na mkutano mkuu mwaka huu. Sasa tuombee hilo pia. Najua hao wazee tunaowaona mbele hapa na kofia na vitu, wakati mwingine tunafurugu za aina fulani fulani. Sasa tuombee kwa sababu tungelifurahi kanisa letu liwe mfano wa kuchukua mambo na kuwa wastaarabu pia pale tunapopata kiongozi wa kanisa. Na sasa siku hizi kuna roho ya kutaka kuwa kiongozi wa kanisa hata kama hutakiwi. Sasa mimi namshukuru Mungu kwa baba maaskofu. Mimi kwa hao maaskofu walioko hapa, mimi mzee kuliko wao, na wala sitamani hiyo nafasi hiyo, hata kama nilikuwa sipewi, lakini sitamani pia. Kwa hiyo tuliombee, maana wakati mwingine tumezoea moto ukiwaka ndio tunaomba. Tunapojiandaa kwenda kwenye mkutano mkuu mwezi wa 8, tuanze kuomba. Baba Askofu mkuu wetu wa kanisa Shoo anamaliza muda wake. Sasa anapomaliza muda wake, ile kiti akibaki wazi, sasa tutampata mtu, hatuwezi kuacha wazi, lazima tumpate mtu. Kwa hiyo wale waombaji na wale mnaopenda kanisa, tuliweke hilo mikononi mwa Mungu. Mungu atupe mtu sahihi, sio wa kutaka yeye, lakini anayetakiwa na Mungu. Maana wengi tunataka. Sasa hatuwezi kupewa wote, hatuwezi kupewa wote. Lakini la pili la kuombea, halmashauri kuu yetu ya KKKT imeshakubaliana na imekubali kupitisha tuwe na katiba moja. Ni jambo la kuombea pia. Ni jambo la kuombea. Unajua katiba tulizo nazo ni nzuri, lakini ni mbaya pia. Maana mkuu wa kanisa hawezi kuingia hapa kama hajaruhusiwa na Baba Askofu Mbilu, mpaka aruhusiwe na Mbilu. Hata kama kuna nyonga humu ndani hawezi kuja. Sasa nafikiri utakuwa kiongozi ambaye hata huna mamlaka kuingia mahali, bado ni kasoro kubwa sana. Naomba tu tukubali kwamba tukiwa na katiba moja itatupa nafasi ya kuongezana, maana kuna Waroma wanayo katiba moja, Waanglikana wana katiba moja. Sasa wazee waliotangulia nafikiri kwa maono yao pia, sasa inabidi hata za Burundi tuwe na katiba moja, tuombee hilo, itakatuunganisha sote. Bwana asifiwe. Mimi napenda sana kuimba, naona ambayo wanaimba, napenda tarumbeta sana, lakini baadaye nikachukia tarumbeta, maana walimu wangu walionifundisha tarumbeta wawili, Baba Askofu Mbilu na Shimweka. Sasa mimi nilikuwa na sasa jamaa hawa wanajua historia ya tarumbeta, si wa sababu tunawaita wanaume pale Makumbia, tunawapa jina Walawi.
Sasa kumbe trompeta ambayo walikuwa wananifundisha au kushika, yule mhubiri alipokuja kutoka Ujerumani akawa anahubiri, anahutubia, na mimi nimeshika trompeta, maana tulikuwa kwenye kikundi cha chuo tunapiga. Sasa trompeta hii wanapiga wanawake kule kwetu. Nasema kwa kweli nikaacha trompeta. Nikaacha trompeta. Lakini walioniingiza mjini ni Mbilu na Shemeka. Sasa kwa nini nasema hili? Nasema hili kwa sababu kuna pepo Baba Askofu Sendoro amegusia kwenye mahubiri la ushoga. Ushoga si hadithi tena, iko ndani ya nyumba. Mimi niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu wa Dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki, dayosisi mama hii, naomba ndugu zangu tuliombee, tulikemee, familia zirudi kuangalia watoto. Na hii nimekuwa nikisema nikizunguka kwenye dayosisi ya Morogoro, na hata aliponiruhusu Baba Askofu Mbilu nipitie kule Handeni, Msomera na Makaya ambayo tulipitia kuongea na wale wafugaji, nimelisema kwa nguvu sana hili jambo. Kuna malezi ya familia zetu zimelegea, wakina mama tumekaa mbali na watoto, na sisi akina baba tumekaa mbali na watoto wa kiume. Unaweza ukakuta wanaume wawili wamekaa hapa, unajua ni wachungaji, kumbe wameoana. Sasa ni ngumu, ngumu sana. Ni jambo la kucheka, lakini ni gumu kweli. Ni gumu kweli. Hata nilipokuja baadaye trompeta nikasema, ah, kumbe mimi nikishika trompeta hawa jamaa wangenitafuta. Najua mimi na kiti cha wanawake, sasa jamaa mwanaume huyu. Kwa hiyo naomba hili jamani tuliangalie kwa kasi sana, maana limekwenda mbali, linaharibu jamii, linaharibu jamii yetu. Lakini kumbe hatujasema, serikali haijasema, lakini kumbe kuna sheria za, kuna vifungu vya sheria pia vikamata unafanya hivi vitu. Juzi nimesoma kwenye vyombo vya habari, mtu ameshikwa shoga mwanaume kafungwa miaka 30, lakini wanapeleka kwenye kifungu kile cha ubakaji. Kwa hiyo tusikubali kwenda huko, ndugu zangu. Mpaka nikiona mimi sana naona mimi na watoto wa kiume na watoto wa kike. Sasa hivi nimeshakuwa na wasiwasi nikiwaona wakitembea mvulana na mvulana, sema kuna mmoja anaoa mwenzake au ngumu kweli. Nina mtoto wa kike yuko hapo Mazinge Juu, anamaliza kidato cha 6, ana marafiki zake, lakini nafika mahali nasema hivi kweli hawa ni marafiki tu au wamekwenda huko kunakokwenda watu? Kwa hiyo naomba hilo, mimi ndio salamu zangu, lakini nishukuru tena, tuangalie mkutano huu ndio utakaojenga maisha ya mbele ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Tujadili ajenda zetu kwa upole, kwa upendo, tukijaribu kuelekezana. Naona katibu mkuu bado ni mpya. Sasa mtu mpya ni mpya tu. Ni mpya tu. Kwa hiyo mimi ndio ninachotaka kuomba kwamba tuombee haya yote tuliyosema, kwa sababu kanisa letu ni taasisi kubwa, na taasisi kubwa inabeba vitu vingi ndani. Isipoangaliwa anaweza kaingia panzi, panya, nini, lakini yule mwenye nyumba ndiye anayejua huyu ni panya, huyu ni panzi, huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe.